Bwana Yesu apewe sifa. Wiki hii imekuwa ni wiki ya baraka sana, lakini licha ya kuwa ni wiki ya baraka, tumekuwa tukiwa na semina ya siku 7 ambayo tulikuwa tukijifunza nguvu katika neno la Mungu, na kuna mambo kadhaa ambayo Roho wa Mungu alitupa neema ya kuweza kujifunza, na tukaanza kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12. Muda huu wa leo Mungu amenipa kibali cha kuweza kurudia kwa muda huu yale ambayo tumejifunza, huku tukisubiria semina ambayo itakuwepo kila siku ndani ya siku 7, lakini tunataka tumsikilize Roho wa Mungu akitupa neema ya kutembea siku 14, basi tunao uwezo wa kutembea kwa sababu yeye yu pamoja nasi. Kitabu cha Waebrania tukaanza kujifunza maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Tukaanza kugundua kumbe neno la Mungu huwa lina nguvu. Na kama neno la Mungu, je, lina nguvu ya kufanya nini? Na linamsaidia nini mtu anapokuwa amelishika neno la Mungu ndani yake? Linaweza kuleta manufaa gani katika maisha yake? Tukaja kuangalia pointi ya pili baada ya kuona kwamba neno la Mungu lina nguvu. Tukaja kuangalia pointi ya pili kwamba neno la Mungu ni nuru. Tukapata kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 119 na 105, nasema neno lako ni taa ya miguu yangu na nuru na mwanga wa njia yangu. Ina maana kumbe okay, kumbe licha ya kuwa neno la Mungu lina nguvu, kumbe neno la Mungu linaweza likafanyika kuwa kama taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Huyu ni Daudi. Lakini licha kuwa Daudi anaongea maneno haya, tunaanza kuona kumbe ukiwa na neno la Mungu, faida mojawapo unayoipata ni nuru. Yaani unapata mwangaza mahali ambapo unaona hapana giza. Yaani kuna mahali ambapo unaona huwezi kupita, lakini unapokuwa umejaza neno la Mungu ndani yako, kila mahali ambapo utakapoona pana kizuizi, kwa sababu unayo taa ambayo ni neno la Mungu, utaona kwamba mahali hapa kumbe mimi naweza kupita. Na utapitaje? Utapita tu pale ambapo unapokuwa na neno la Mungu. Ina maana unaweza kuona, kwa mfano, unaweza ukaenda kwenye biashara, unaweza kuwa mgonjwa, madaktari wamekwambia hautapona. Yaani yale vile vitu ambavyo unaona vimefikia mwisho, vile ndio vitu ambavyo tunasema giza, giza, yani huoni mwanga. Sio kwamba utaona giza hili la kawaida. Utafika mahali ambapo unaona huoni mwanga, yani hakuna njia unayoweza kupita tena. Hakuna mahali ambapo unapoweza kwenda. Hakuna njia, unaona kabisa hakuna njia, hakuna dalili za kupita. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Ina maana kama neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, huwa lina kawaida ya kuangaza na kusababisha uone pa kukanyaga na pa kupita, kama Mungu aishivyo. Wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kunisikiliza, ingawa ni kwa dakika chache au ngapi, tukijiandaa na semina hii, Roho wa Mungu ashuke ndani yako kwa nguvu ya ajabu, akupe mwanga, akutembeze mahali ambapo ulikuwa unaona giza, umeshindwa kutembea, umekaa. Yaani umekata tamaa kwenye ndoa, umekata tamaa kwenye biashara, umekata tamaa kwenye mahusiano, umekata tamaa kila mahali. Mkono wa Bwana upite juu yako na ukubebe na ukupeleke mpaka mahali ambapo Mungu anapotaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo tukaanza kuona kumbe neno la Mungu ni taa. Ina maana mahali ambapo pana giza, wewe ukiwa na neno la Mungu, taa uko nayo. Ina maana wewe songa mbele, ili mradi tu unalo neno la Mungu. Ukiona huna, basi kaa mahala pamoja, kwa sababu nikuhakikishie mbele pana giza. Ndio ile unaenda unashangaa unatumbukia, ndio ile unaenda unashangaa biashara haitokei. Tukaanza kuona neno la Mungu kumbe kawaida na yenyewe huwa linazaa imani. Neno la Mungu ni taa, ni nguvu, lakini neno la Mungu ukilisikiliza kuna muda linazaa imani. Likizaa imani ndio linakusababisha kuwa taa. Ina maana unapata mwangaza mahali ambapo ulikuwa unaona palikuwa hapana njia. Tukaanza kuona kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukitaka imani yako ikue, usipuuze kusoma na kusikiliza neno la Mungu. Yaani unaposikiliza hata hapa hivi, umetenga hata muda wa dakika 2-3 hivi, umepita hapa kwenye channel ya YouTube, unasikiliza, unakuwa unaona da, mbona kama hapa huyu mtu anachokiongea mbona kama kinagusa maisha yangu. Sio tu kinagusa maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapoona jambo kama hili kwamba unaposikia neno la Mungu na kitu ndani yako kama kinaibuka, kuna kama kahali ka ujasiri, ujue kwamba basi imani chanzo chake huja kwa kusikia, na kusikia kutokana kwa neno la nani? La Kristo. Tunaanza kuona unaposikia kumbe kuna kitu ndani yako, mwana wa Mungu, kinaibuka, na kinapoibuka basi kumbe kinakupa mwanga. Biblia ni neno la Mungu tena lina faida gani? Neno la Mungu linatusafisha.
Na ndio maana unakuta kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 3 nasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Tunaona neno linatufundisha kuacha mambo yasiyompendeza Mungu na kutengeneza maisha yetu. Maana neno la Mungu likiingia ndani ya mtu lina kawaida linaweza kwenda kubadilisha mpaka aina ya tabia ambayo aidha ilikuwepo ndani. Na ndio maana mtu, dalili mojawapo ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya muda mrefu, moja ya dalili ni kwamba unakuta mtu moja ya dalili, unakuta mtu alikuwa ameokoka kanisani, alikuwa kabla hajaokoka alikuwa anafanya mambo mengi sana, lakini baada ya kuokoka tunaona tabia imebadilika. Utakuja kuona kumbe neno la Mungu huwa lina kawaida likiingia ndani ya mtu likazaa matunda, huwa lina kawaida ya kwenda kubadilisha mpaka tabia yake. Tunaanza, ndio maana tumeona hapo kwenye kitabu kumbe neno la Mungu likiingia ndani linasafisha mpaka tabia. Okay, tunaanza kuona neno la Mungu linatufundisha kuyaacha mambo yasiyompendeza Mungu. Na maana neno la Mungu likiingia ndani, kuna baadhi ya vitu utaanza kuona kwamba hivi vimetoka vyenyewe. Jambo lingine, neno la Mungu linatusaidia kushinda majaribu. Faida mojawapo nyingine, neno la Mungu linatusaidia kushinda majaribu. Yesu alipokuwa akijaribiwa alisimama katika neno la Mungu. Hii inatufundisha kwamba katika majaribu tunalihitaji kulijua neno, kulitumia kwa usahihi, kulijua neno na kulitumia kwa usahihi. Je, mimi changamoto hii ninayopita, je, nifanyaje ili nisiweze kukaa kwa muda mrefu, au nifanyaje ili niweze kufunguliwa? Lazima uwe na uwezo wa kujua. Sasa tuangalie hasara za mtu asiye na neno la Mungu. Anakosa mwongozo wa maisha. Sababu ya kwanza, mtu ambaye hana neno la Mungu anakosa mwongozo wa maisha. Zaburi 119:105 anasema neno langu ni taa ya miguu yangu. Ina maana mtu asiye na neno anaweza kufanya maamuzi bila mwongozo wa Mungu na kujikuta katika njia isiyofaa. Mtu asiyekuwa na neno la Mungu anaweza akajikuta anadondokea mahali ambapo hapakustahili kudondokea. Jambo lingine, unakuta mtu anakuwa rahisi kudanganywa. Nimeamua kuyasummarize haya masomo kwa sababu ukitaka kuyapata kwa pamoja utayakuta katika channel yetu Semina. Hapa nimesummarize yote kwa pamoja kwa dakika chache tupate pointi za muhimu, ambapo kama wewe ulikuwa bado hujapata kutusikiliza na kuweza kulisikia neno ambalo Mungu ameliweka ndani ya madhabahu hii ya kinywa cha mtumishi wa Bwana, basi upate nafasi ya kulisikiliza na likujenge. Nimeamua kuyasummarize kwa dakika chache ili yalete ule umaana halisi, lakini ukitaka kuangalia kwa zaidi, kujifunza, unaweza ukaingia kwenye channel yetu ukapata kuangalia na ukajifunza, na Mungu akafanya jambo juu ya maisha yako. Anakuwa rahisi kudanganywa. Yaani mtu ambaye hana neno la Mungu, hasara mojawapo anaipata, anakuwa rahisi kudanganywa. Anaweza kudanganywa kwa miujiza feki, anaweza kudanganywa kwa namna nyingi. Jambo lingine, anaishi kwa hofu mbele ya adui. Mtu asiye na neno la Mungu anaishi kwa hofu, hofu imemtawala, anaishi kwa hofu mbele ya adui. Timotheo wa pili 1:7 inasema maana Mungu hakutupa roho ya hofu. Tunaanza kuona mtu asiyejua neno la Mungu anaweza kuishi akiwa na hofu, na hofu ya wachawi au watu wabaya, laana, mashambulizi ya adui. Lakini anayelijua neno la Mungu anajua kumbe Mungu ni kila kitu. Yaani anajua kabisa kwamba Mungu ni kila kitu, yaani sidhuriki. Jambo lingine, anakosa uwezo wa kutambua ila za shetani. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Shetani hutumia udanganyifu, majaribu, hofu yani anatumia haya maneno ili anatumia hila ili kutufanya kuwa dhaifu. Kwa hiyo ukishajua unatokea ujue kwamba kumbe mimi nikiwa na neno la Mungu kuna baadhi ya hasara siwezi kuzipata. Kwa hiyo kama huna neno la Mungu utakuwa na hofu. Jambo lingine, dunia inaweza kukumeza kirahisi. Warumi 12 mstari wa 2, dunia inaweza kukumeza kirahisi ukiwa huna neno la Mungu. Dunia ina misukosuko mingi, dhambi, tamaa, majivuno, mambo yanayompinga Mungu, mambo mengi sana. Usipokuwa na neno la Mungu dunia itakumeza, hata unaweza ukapoa. Unaweza kushindwa na majaribu, yani majaribu yanaweza yakaja kwako yakakuelemea kwa sababu huna neno la Mungu, mpaka ukadhoofika na mpaka ukakata tamaa. Unaweza kukata tamaa wakati wa mateso, yaani pale unapopita tu kwenye changamoto unashangaa, lakini ashukuriwe Mungu mfalme wa amani.
Anasema katika kitabu cha Yakobo sura ya 4 mstari wa 7, anasema mpingeni shetani na yeye atawakimbia. Tunaanza kuona kumbe kawaida ya shetani hatakiwi kulaziwa chochote. Shetani anatakiwa apingwe popote. Yohana 1, Yohana, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4:4 inasema yeye aliye ndani yenu ni mkuu kuliko yeye aliye katika dunia. Isaya 54 mstari wa 17 inasema kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Na hii ndio neno ambalo Mungu ametupa. Nimeamua kulikatakata, nimeamua niliweke sehemu pamoja, na ili uweze kujifunza mtu wa Mungu kwamba tunaenda kwenye tunataka tuvuke kwa namna nyingine. Itakusaidia nini ukiwa unasikiza masomo yetu? Moja ya kitu ambacho kitakachokusaidia ukiwa unasikiza masomo yetu, yatakujenga kiroho, na yakikujenga kiroho yatakusaidia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa kasi isiyokuwa ya kawaida. Utashangaa hali yako inabadilika, hali yako ya kiroho. Utashangaa nguvu ya kiroho inashuka ndani yako. Utashangaa upako unadondoka ndani yako. Unadondokaje? Baada ya kuwa umejifunza haya mambo, utashangaa hofu inatoka. Na ndio maana tenga muda kwa ajili ya kusikiliza masomo ambayo Mungu anakuwa ameyashusha ndani ya watumishi wake ili uweze kujijenga roho yako. God bless you. Na karibu sana katika semina ambayo itakuwa ikiendelea leo kwa nguvu isiyokuwa ya kawaida na kwa moto usiokuwa wa kawaida. Karibu sana. Kwa majina yangu naitwa Pastor Francis Kenneth. Barikiwa. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Wiki hii imekuwa ni wiki ya baraka sana, lakini licha ya kuwa ni wiki ya baraka, tumekuwa tukiwa na semina ya siku 7 ambayo tulikuwa tukijifunza nguvu katika neno la Mungu. Na kuna mambo kadhaa ambayo Roho wa Mungu alitupa neema ya kuweza kujifunza, na tukaanza kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 4 na mstari wa 12. Muda huu wa leo Mungu amenipa kibali cha kuweza kurudia kwa muda huu yale ambayo tumejifunza, huku tukisubiria semina ambayo itakuwepo kila siku ndani ya siku 7, lakini tunataka tumsikilize Roho wa Mungu akitupa neema ya kutembea siku 14, basi tunao uwezo wa kutembea kwa sababu yeye yu pamoja nasi. Kitabu cha Waebrania tukaanza kujifunza maana neno la Mungu li hai tena lina nguvu. Tukaanza kugundua kumbe neno la Mungu huwa lina nguvu. Na kama neno la Mungu, je, lina nguvu ya kufanya nini? Na linamsaidia nini mtu anapokuwa amelishika neno la Mungu ndani yake? Linaweza kuleta manufaa gani katika maisha yake? Tukaja kuangalia pointi ya pili baada ya kuona kwamba neno la Mungu lina nguvu. Tukaja kuangalia pointi ya pili kwamba neno la Mungu ni nuru. Tukapata kutoka kwenye kitabu cha Zaburi 119 na 105 nasema neno lako ni taa ya miguu yangu na nuru na mwanga wa njia yangu. Ina maana kumbe okay, kumbe licha ya kuwa neno la Mungu lina nguvu, kumbe neno la Mungu linaweza likafanyika kuwa kama taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Huyu ni Daudi. Lakini licha kuwa Daudi anaongea maneno haya, tunaanza kuona kumbe ukiwa na neno la Mungu, faida mojawapo unayoipata ni nuru. Yaani unapata mwangaza mahali ambapo unaona hapana giza. Yaani kuna mahali ambapo unaona huwezi kupita, lakini unapokuwa umejaza neno la Mungu ndani yako, kila mahali ambapo utakapoona pana kizuizi, kwa sababu unayo taa ambayo ni neno la Mungu, utaona kwamba mahali hapa kumbe mimi naweza kupita. Na utapitaje? Utapita tu pale ambapo unapokuwa na neno la Mungu. Ina maana unaweza kuona, kwa mfano, unaweza ukaenda kwenye biashara, unaweza kuwa mgonjwa, madaktari wamekwambia hautapona. Yaani yale vile vitu ambavyo unaona vimefikia mwisho, vile ndio vitu ambavyo tunasema giza, giza, yani huoni mwanga. Sio kwamba utaona giza hili la kawaida. Utafika mahali ambapo unaona huoni mwanga, yani hakuna njia unayoweza kupita tena. Hakuna mahali ambapo unapoweza kwenda. Hakuna njia, unaona kabisa hakuna njia, hakuna dalili za kupita. Biblia inasema neno la Mungu ni taa ya miguu yangu. Ina maana kama neno la Mungu ni taa ya miguu yangu, huwa lina kawaida ya kuangaza na kusababisha uone pa kukanyaga na pa kupita, kama Mungu aishivyo. Wewe ambaye Mungu amekupa neema ya kunisikiliza, ingawa ni kwa dakika chache au ngapi, tukijiandaa na semina hii, Roho wa Mungu ashuke ndani yako kwa nguvu ya ajabu, akupe mwanga, akutembeze mahali ambapo ulikuwa unaona giza, umeshindwa kutembea, umekaa. Yaani umekata tamaa kwenye ndoa, umekata tamaa kwenye biashara, umekata tamaa kwenye mahusiano, umekata tamaa kila mahali. Mkono wa Bwana upite juu yako na ukubebe na ukupeleke mpaka mahali ambapo Mungu anapotaka, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Kwa hiyo tukaanza kuona kumbe neno la Mungu ni taa. Ina maana mahali ambapo pana giza, wewe ukiwa na neno la Mungu, taa uko nayo. Ina maana wewe songa mbele, ili mradi tu unalo neno la Mungu. Ukiona huna, Basi kaa mahala pamoja, kwa sababu nikuhakikishie mbele pana giza. Ndio ile unaenda unashangaa unatumbukia, ndio ile unaenda unashangaa biashara haitokei. Tukaanza kuona neno la Mungu kumbe kawaida na yenyewe huwa linazaa imani. Neno la Mungu ni taa, ni nguvu, lakini neno la Mungu ukilisikiliza kuna muda linazaa imani. Likizaa imani ndio linakusababisha kuwa taa. Ina maana unapata mwangaza mahali ambapo ulikuwa unaona palikuwa hapana njia. Tukaanza kuona kwenye kitabu cha Warumi sura ya 10 na mstari wa 17 inasema, basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukitaka imani yako ikue, usipuuze kusoma na kusikiliza neno la Mungu. Yaani unaposikiliza hata hapa hivi, umetenga hata muda wa dakika 2-3 hivi, umepita hapa kwenye channel ya YouTube, unasikiliza, unakuwa unaona da, mbona kama hapa huyu mtu anachokiongea mbona kama kinagusa maisha yangu. Sio tu kinagusa maisha yako. Nataka nikwambie mtu wa Mungu, unapoona jambo kama hili kwamba unaposikia neno la Mungu na kitu ndani yako kama kinaibuka, kuna kama kahali ka ujasiri, ujue kwamba basi imani chanzo chake huja kwa kusikia, na kusikia kutokana kwa neno la nani? La Kristo. Tunaanza kuona unaposikia kumbe kuna kitu ndani yako mwana wa Mungu kinaibuka, na kinapoibuka basi kumbe kinakupa mwanga. Biblia ni neno la Mungu tena lina faida gani? Neno la Mungu linatusafisha. Na ndio maana unakuta kwenye kitabu cha Yohana 15 mstari wa 3 nasema, ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Tunaona neno linatufundisha kuacha mambo yasiyompendeza Mungu na kutengeneza maisha yetu. Maana neno la Mungu likiingia ndani ya mtu lina kawaida linaweza kwenda kubadilisha mpaka aina ya tabia ambayo aidha ilikuwepo ndani. Na ndio maana mtu, dalili mojawapo ya kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya muda mrefu, moja ya dalili ni kwamba unakuta mtu unakuta mtu, moja ya dalili unakuta mtu alikuwa ameokoka kanisani, alikuwa kabla hajaokoka alikuwa anafanya mambo mengi sana, lakini baada ya kuokoka tunaona tabia imebadilika. Utakuja kuona kumbe neno la Mungu huwa lina kawaida likiingia ndani ya mtu likazaa matunda, huwa lina kawaida ya kwenda kubadilisha mpaka tabia yake. Tunaanza, ndio maana tumeona hapo kwenye kitabu kumbe neno la Mungu likiingia ndani linasafisha mpaka tabia. Okay, tunaanza kuona neno la Mungu linatufundisha kuyaacha mambo yasiyompendeza Mungu. Na maana neno la Mungu likiingia ndani, kuna baadhi ya vitu utaanza kuona kwamba hivi vimetoka vyenyewe. Jambo lingine, neno la Mungu linatusaidia kushinda majaribu. Faida mojawapo nyingine, neno la Mungu linatusaidia kushinda majaribu. Yesu alipokuwa akijaribiwa alisimama katika neno la Mungu. Hii inatufundisha kwamba katika majaribu tunalihitaji kulijua neno, kulitumia kwa usahihi, kulijua neno na kulitumia kwa usahihi. Je, mimi changamoto hii ninayopita, je, nifanyaje ili nisiweze kukaa kwa muda mrefu, au nifanyaje ili niweze kufunguliwa? Lazima uwe na uwezo wa kujua. Sasa tuangalie hasara za mtu asiye na neno la Mungu. Anakosa mwongozo wa maisha. Sababu ya kwanza, mtu ambaye hana neno la Mungu anakosa mwongozo wa maisha. Zaburi 119:105 anasema neno langu ni taa ya miguu yangu. Ina maana mtu asiye na neno anaweza kufanya maamuzi bila mwongozo wa Mungu na kujikuta katika njia isiyofaa. Mtu asiyekuwa na neno la Mungu anaweza akajikuta anadondokea mahali ambapo hapakustahili kudondokea. Jambo lingine, unakuta mtu anakuwa rahisi kudanganywa. Nimeamua kuyasummarize haya masomo kwa sababu ukitaka kuyapata kwa pamoja utayakuta katika channel yetu Semina. Hapa nimesummarize yote kwa pamoja kwa dakika chache tupate pointi za muhimu, ambapo kama wewe ulikuwa bado hujapata kutusikiliza na kuweza kulisikia neno ambalo Mungu ameliweka ndani ya madhabahu hii ya kinywa cha mtumishi wa Bwana, basi upate nafasi ya kulisikiliza na likujenge. Nimeamua kuyasummarize kwa dakika chache ili yalete ule umaana halisi, lakini ukitaka kuangalia kwa zaidi kujifunza, unaweza ukaingia kwenye channel yetu ukapata kuangalia na ukajifunza, na Mungu akafanya jambo juu ya maisha yako. Anakuwa rahisi kudanganywa. Yaani mtu ambaye hana neno la Mungu, hasara mojawapo anaipata, anakuwa rahisi kudanganywa. Anaweza kudanganywa kwa miujiza feki, anaweza kudanganywa kwa namna nyingi. Jambo lingine, anaishi kwa hofu mbele ya adui. Mtu asiye na neno la Mungu anaishi kwa hofu, hofu imemtawala, anaishi kwa hofu mbele ya adui. Timotheo wa pili 1:7 inasema, maana Mungu hakutupa roho ya hofu. Tunaanza kuona mtu asiyejua neno la Mungu anaweza kuishi akiwa na hofu, na hofu ya wachawi au watu wabaya, laana, mashambulizi ya adui. Lakini anayelijua neno la Mungu Anajua kumbe Mungu ni kila kitu. Yaani anajua kabisa kwamba Mungu ni kila kitu, yaani sidhuriki. Jambo lingine, anakosa uwezo wa kutambua ila za shetani. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 11 inasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga ila za shetani. Shetani hutumia udanganyifu, majaribu, hofu yani anatumia haya maneno ili anatumia hila ili kutufanya kuwa dhaifu. Kwa hiyo ukishajua unatokea ujue kwamba kumbe mimi nikiwa na neno la Mungu kuna baadhi ya hasara siwezi kuzipata. Kwa hiyo kama huna neno la Mungu utakuwa na hofu. Jambo lingine, dunia inaweza kukumeza